Kulwa Furahisha Miraji, mimi ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI kwa kifupi. Tuko hapa tuko hapa visiwani Unguja, viwanja vya Dole Kizimbani kwa ajili ya maonyesho ya Nane Nane kwa ajili ya kuleta au kuaulisha hizi teknolojia mbalimbali ambazo sisi tunazizalisha. TARI tukiwa na majukumu ya kufanya utafiti kwenye mazao ya kilimo, mara nyingi utafiti wetu unalenga kuanzia shambani, kwa maana kwamba mbegu na utunzaji wa mashamba, lakini pia tunaenda pia katika shughuli za uvunaji na hata kuongeza thamani au kusindika. Na shughuli zetu za usindikaji pia zinalenga sio tu kuongeza thamani, lakini pia hata virutubisho. Karibuni hapa kwenye kipande au kitengo cha mpunga. Sisi hapa tumekuja, cha kwanza kwenye teknolojia za mbegu, tumekuja na mbegu mbalimbali za mpunga, na hizi zipo katika makundi makubwa mawili. Tuna mbegu za kienyeji, kwa mbegu nyingi za mpunga, lakini hizi ni zile chache ambazo zimesajiliwa. Na moja ya faida kubwa za hizi mbegu ya mpunga za kienyeji ni kwamba zina ladha nzuri au zinanukia sana. Hiyo ndo faida moja kubwa za mbegu za kienyeji za mpunga. Lakini zina changamoto kuu mbili. Moja ni kwamba zina mapato kidogo. Kwenye eneo la hekta moja ama eka 2.5 mavuno hayazidi tani 4, yanakuwa ni chini ya tani 4. Lakini pia huwa zina tabia ya kukaa muda mrefu shambani, zinachukua mpaka siku 180, kwa maana kwamba miezi 5 mpaka 6 ndio unakuja kuvuna. Kwa hiyo ni moja ya changamoto au zilizopo katika hizi mbegu za kienyeji. Kwa hiyo sisi tukiwa ni taasisi yenye jukumu la utafiti, tuna mbegu ambazo pia tumeziboresha. Ni mbegu ambazo tumeziboresha kujaribu kutatua hizo changamoto. Changamoto zenyewe ni pamoja na kuzaa au kipato kidogo, mavuno machache. Kwa hiyo tuna mbegu hizi hapa nilizozishika, hizi ni mbegu ambazo zimeboreshwa. Lengo dhumuni la kwanza ni kuongeza mapato. Hizi mbegu zilizoko hapa zinaenda mpaka tani 8.5 kwa hekta, kwa maana kwamba eka 2.5 ndio unapata mavuno hayo. Lakini hizi mbegu zilizoboreshwa sisi tumezigawanya kikanda. Zipo mbegu ambazo zinafaa kwenye ukanda wa umwagiliaji. Ukanda wa umwagiliaji, lakini hizi mbegu zote nimesema ni siku 120 mpaka 130. Kwa hiyo nyingi ni miezi 4 unakuwa umevuna. Kwa hiyo tunazo ambazo zinafaa kwenye ukanda wa umwagiliaji, lakini pia ukanda wa umwagiliaji wa mabondeni, lakini sio umwagiliaji. Lakini zipo zinafaa, mfano hii mbegu Nelika 7, hii inafaa kwenye miinuko, maeneo ambayo yanahitaji maji kidogo, kiasi ambacho kama utaweza kulima mpunga, utaweza kulima mahindi ukavuna, basi na hii mbegu ya Nelika naivuna. Tuna mbegu maarufu sana TXD 306, yenyewe inafaa zaidi kwenye maeneo ya mabondeni na hasa kwenye umwagiliaji, kwa sababu una uhakika, japokuwa hata mabondeni kwenye rainfed au kwenye mvua bado utavuna. Lakini pia tuna mbegu ambazo zinaweza kuvumilia kiwango kidogo cha chumvi. Kwenye kilimo cha mpunga pia moja changamoto ni kiwango cha chumvi kwenye udongo. Kwa hiyo hii inaitwa Sato 1 ambayo inaweza kuvumilia. Kwa hiyo utaona ni namna gani taasisi ya TARI tunajaribu kutatua changamoto kuhakikisha tija ya kilimo hasa kwenye hii sekta ya mpunga. Tukiachana na mbegu ambayo ni pembejeo, tuna elimu pia kuhusiana na kanuni bora za kilimo. Kwa hapo utaona hiki ni kipeperushi kwa ajili ya elimu kuhusiana na kanuni bora za kilimo, lakini hapa pia ni kuhusiana na visumbufu vinavyopatikana kwenye zao la mpunga. Lakini pia tuna teknolojia zinazohusiana na kilimo shadidi. Kilimo shadidi ni teknolojia ambayo inatumia mbegu kidogo, maji kidogo, lakini unapata mavuno mengi. Kwa moja ya kanuni zake ni pamoja na kupanda miche midogo, na ili uweze kupanda miche midogo tunatumia teknolojia ya kitalu mkeka ambacho inakuwezesha kupanda miche yenye umri wa siku 8 mpaka 14 tangu baada ya kuota kwenye kitalu, ambayo inakuwa ina afya bora, ni rahisi kubebeka na ukapanda pasipokuwa na shida. Lakini pia kwenye shadidi lazima upande kwa mstari ambayo kwa nafasi pana za sentimita 25 kwa 25. Kwa hiyo unaposema sentimita 25 kwa 25, kwa maana kwamba umbali kutoka mstari na mstari ni sentimita 25, lakini pia umbali kutoka mche na mche au shina na shina ni sentimita 25. Lakini pia tuna swala zima la umwagiliaji. Tunaleta kwa wakulima, tunawashauri watumie njia ya umwagiliaji inayoitwa AWD.
kwa maana kwamba wajaze maji shamba au wafurishe maji shamba, lakini wasubiri mpaka yale maji yakauke ndipo wajaze mengine, kwa sababu maji ni rasilimali ambayo inazidi kuwa adimu kadri siku inavyozidi kwenda, na hivyo tunapozungumzia kuongeza tija kwenye ulimaji, basi hata maji yawe kutumika kwa muda unaofaa, kwa sababu wakulima walio wengi wa mpunga wanaamini mpunga ni samaki, kitu ambacho si sahihi. Si muda wote mpunga unahitajika maji. Lakini teknolojia nyingine katika teknolojia ya kilimo shadidi ni matumizi sahihi ya mbolea za kukuzia, tunaita nitrogen au urea, kwa kutumia kifaa cha LCC kinachokuwezesha kupima kiwango cha nitrogen kwenye majani. Kwa hiyo tunatumia hicho kifaa ili tuweze kujua muda mwafaka wa kuweka mbolea. Kwa hiyo hizi ni teknolojia ambazo tuko nazo hapa kwa eneo hili la Nane Nane Dole Kizimbani kwa upande wa uhudumiaji wa shamba. Lakini kama nilivyosema awali kwamba hatuishii tu shambani, kuna teknolojia pia za shughuli zinazofanyika wakati na baada ya mavuno, na hasa tukilenga kwenye kuongeza thamani, lakini pia katika si tu kuongeza thamani, lakini kujaribu kutatua changamoto ya virutubisho. Tuna changamoto kubwa sana la udumavu, lakini na upungufu wa virutubisho na hasa madini na vitamins. Mpunga ikiwa ni zao linalolimwa kwa wingi, lakini namna ambavyo tunakula na kuandaliwa limekuwa na changamoto ya kuondoa virutubisho vyote au vingi vinavyotakiwa. Huu ni mpunga, lakini hatuli mpunga. Ili tuweze kula tunabidi tuukoboe au kuusindika kwa kuondoa hizo pumba ili tupate mchele. Sasa katika zoezi la mchele kwenye kutumia teknolojia za kisasa, hatua ya kwanza ni kuondoa ili gamba gumu unaloliona hapa nje. Ili gamba gumu ukiliondoa, unapata pumba ngumu hii hapa niliyoishika, lakini pia unapata mchele tunauita sisi ni mchele dona. Huu ni mchele dona kwa sababu ukishaondoa gamba gumu unabaki na pumba laini kwenye mchele wako, ndio maana unaona inakuwa na hii rangi. Sasa watu wengi wanachanganya, wanafikiri mchele dona au brown rice ni aina ya mbegu ya mpunga. Hapana, aina yoyote ya mbegu ya mpunga unaweza ukaandaa ukapata mchele dona. Ni namna ya usindikaji, na hii ni bidhaa inayopatikana kwenye mchakato wa usindikaji wa zao la mpunga. Faida yake kubwa ni ina virutubisho, kwa sababu kwenye nafaka zote ikiwemo mpunga, virutubisho vingi ikiwemo madini na vitamins, protini pamoja na nyuzi lishe au dietary fiber na mafuta vinapatikana kwa wingi kwenye pumba. Kwa anayekula mchele huu anapata faida ya virutubisho, lakini pia unawafaa wale watu ambao wana changamoto ya kisukari. Na kwa nini nawafaa? Ni kwa sababu kwenye pumba kuna kiwango kikubwa cha nyuzi lishe ambacho kinapunguza kasi ya kumeng'enywa kwa chakula cha mchele au wali uliopikwa kutumia mchele dona. Baada ya hapo, hatua inayofuata ili kupata mchele uliong'arishwa ni kung'arisha. Kwa hiyo huu mchele dona huu utaenda hatua ya pili, utang'arishwa kwa kuondoa hii pumba laini na kupata pumba ngumu kama hii. Na hapo ndipo tunapata pia na mchele ambao unakuwa ni mweupe umeng'arishwa, na ambao huu ndo walio wengi walaji wanaiona unapatikana kwenye masoko yetu ikiwepo na supermarket. Kwa lugha nyingine, maana yake tunaondoa virutubisho alafu tunabaki na mchele mweupe ambao kwa 90%, takriban 90% inakuwa ni wanga, na wanga ni kwa ajili ya kupata joto au nguvu. Na wanga ukimeng'enywa, bidhaa yake ya mwisho kwenye damu inakuwa ni sukari katika mfumo wa glucose, na hii glucose ndio inaingia kwenye damu. Ukiachana na bidhaa hiyo ya mchele mweupe na mchele dona, lakini tuna mchele mwingine huu inaitwa mchopeko au local parboiled rice. Kwa nini tunakuja hivi? Kwa sababu mchele dona una changamoto ya ladha. Ladha yake sio nzuri sana ukilinganisha na mchele ambao umeng'arishwa, mchele mweupe. Kwa ukiuangalia huu mchele ambao ni parboiled rice au mchopeko na huu ambao ni mchele mweupe vinatofautiana katika mng'ao. Huu mweupe unang'aa sana, wakati huu umefifia kidogo.
Nitaeleza ni kwa nini. Huu mchele wote umeng'alishwa, lakini huu mchele ambao ni parboiled au uliopashwa joto, kabla ya kukoboa mpunga wetu tuliupasha joto au tuliuchemsha kwa lugha fupi na nyepesi. Kwa wakati wa kuchemsha kuna mambo makubwa mawili yalijitokeza. Cha kwanza, wanga uliomo kwenye mchele ulikuwa mgumu, uliboreshwa ukawa ni mgumu, lakini pia baadhi ya virutubisho vilivyopo kwenye pumba ziliweza kuingia moja kwa moja kwenye kiini cha mchele. Naposema virutubisho ni pamoja na madini na vitamins. Na si tu virutubisho, lakini pia hata rangi. Pigment za rangi ziliingia kutoka kwenye pumba zikaenda kwenye mchele. Ndio maana unaona hii rangi imefifia hata baada ya kung'alisha. Na hii si kwamba iko juu, hapana, hii imeingia ndani. Kwa hiyo hata ung'alishe umalize mchele wote huu, rangi itakuwa ni hiyo hiyo moja. Faida zake ni nini hizi bidhaa mbili hizi? Hii bidhaa ina faida sawa na hii hapa. Pia inaweza kutumika katika watu wenye changamoto ya kisukari, lakini kwa njia tofauti. Nimesema wakati wa kuchemsha mpunga, wanga ilifanyaje? Iliboreshwa ikawa ngumu. Kwa mtu mwenye tatizo la kisukari pia anaweza akala mchele huu uliopashwa joto au parboiled au mchopeko na bado akaweza kutokupata changamoto yoyote, kwa sababu utameng'enywa taratibu taratibu, wanga wake umekwisha boreshwa, umekuwa ni mgumu, haumeng'enywi kwa urahisi. Lakini nihimize hasa kwa kina mama, hasa kwa upande wa lishe, ningeshauri tule michele hii miwili, aidha huu ambao ni mchele dona au huu ambao umeng'alishwa. Huu ambao umeng'alishwa una ladha sawa sawa na mchele mweupe, lakini una faida ya virutubisho, na hasa hasa kwenye changamoto ya virutubisho tuna changamoto kubwa ya madini ya chuma. Kwa hiyo hii ina kiwango kikubwa cha madini ya chuma ukilinganisha na mchele mweupe, na unawafaa sana wakina mama waliopo kwenye rika au umri wa uzazi. Lakini pia si tu madini chuma, hata madini ya zinki. Mchele huu, hii miwili hii ina kiwango kikubwa cha madini ya zinki ukilinganisha na mchele mweupe uliong'alishwa. Na madini ya zinki ni muhimu sana kwa wavulana au wanaume, ambao pia kwa utaona ni muhimu gani tunavyotatua changamoto zilizopo hasa virutubisho katika mazingira yetu. Lakini tuna bidhaa nyingine hapa inaitwa pepeta. Hii pepeta naona ni maarufu pia huku visiwani Unguja na Pemba, watu wanaifahamu sana. Lakini kwa ufupi, pepeta hii yenyewe iliandaliwa wakati mpunga ukiwa bado mbichi, haujakomaa vizuri. Mara nyingi wanauvuna wiki mbili au moja kabla, ukiwa bado ni nyama nono. Wakishauvuna hawaukaushi, wanaenda moja kwa moja kwenye kukaanga jikoni. Kwa hiyo unakaanga hapo vile unavyokaanga bisi au popcorn. Kwa hiyo ukishafika hatua ya kuanza kupop pale, wanauipua, alafu sharti wanautwanga ukiwa bado wa moto haraka haraka. Sasa unyevu wake wakati wa kukaanga nayo inasababisha baadhi ya virutubisho hasa madini na chuma na vitamin vinaingia kwenye kiini cha mpunga. Lakini wakati wa kutwanga sasa, vitu viwili vinatokeza. Yale mapumba, zile pumba ngumu na laini zinajitenga, lakini pia kile kiini cha mchele kwa sababu ni bado cha moto kinakuwa bapa. Kwa hiyo baada ya hapo akishamaliza kutwanga kwa mwichi na kinu, anapeta kusafisha, kuondoa zile pumba na kubaki na mchele, lakini wakati umeshakuwa bapa na kutengeneza kitu kinachoitwa pepeta au rice flakes. Hizi ni sana kusema corn flakes au potato flakes. Faida yake kubwa pia, hii ina virutubisho vingi ukilinganisha na mchele mweupe. Kwa utakula wewe utasema kama ni snacks au ni kitu chochote kile, lakini unakuwa na faida kubwa. Lakini hiki ni afya zaidi. Unapozungumzia kwenye swala la afya, hii ni afya zaidi kwa sababu unapokiona hapa hujaweka maji, haijaongezwa sukari, haijaongezwa chumvi, haijaongezwa mafuta. Hivi vyote hivi vinachangia katika magonjwa yasiyoambukiza kama vile changamoto za figo pamoja na jamii zake, kansa na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna biscuits. Biscuits hizi zimetengenezwa kwa kutumia unga wa mchele. Unapokuwa umekoboa au unaposaga mpunga, Huwa unapata chenga. Sasa zile chenga mara nyingi hasa kule bara hazina thamani, bei ni ndogo. Kwa hiyo utaziongeza thamani kwa kuzisaga kupata unga, na ukishakuwa na unga wa mchele basi utaweza kutengeneza vitu vingi kulingana na ubunifu wako. Kwa hiyo tunaita visheti. Kwa hapa sisi tumeleta mojawapo tu ya bidhaa ambayo tumeitumia kuitengeneza kwa kutumia unga wa mchele. Na faida ya unga wa mchele pia inafaa wale watu wenye changamoto za aina ya protini inayopatikana kwenye ngano, kwa tunaita kitaalamu gluten free, gluten intolerant. Kwa wale watu ambao hawana uwezo wa kula au wakila vyakula ambao zinatokana na ngano wanapata changamoto, basi mchele ni moja ya mbadala wa kutengeneza bidhaa zinazotokana na ngano, lakini wakati huo zikiwa hazina hiyo protein yenye inayosababisha shida aina ya gluten. Kwa hii inakuwa ni gluten free snacks ambazo zinaweza kuwasaidia pia hata watu wenye changamoto. Mimi nipende kuwaomba na kuwahimiza sana wananchi wa mji wa Zanzibar, hasa Unguja, waje kwa wingi watembelee banda letu la TARI. Tuna teknolojia mbalimbali ambazo zimeanzia mashambani kwenye uzalishaji, zinaenda kwenye mnyororo wa thamani mpaka kwenye kuongeza tija. Na hii tija tu hatuishii tu kwenye kipato, lakini pia hata afya ya mlaji. Kwa hiyo niwahimize sana, bado tupo, leo ni siku ya 6, kwa hiyo bado hujachelewa, njoo kwenye banda letu tukuhudumie, upate maarifa, uongeze maarifa ili tujenge uchumi, tujenge afya zetu na hata kipato kiongezeke.